Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Info kali zinazokuwa zimehappen upande wa area code 255 nikimaanisha Tanzania. Leo tutakuletea issue ya usajili ambao umefanywa na timu mbalimbali kuimarisha vikosi vyake kwa msimu wa 2019 2020, ambaye amejiunga na timu ya Yanga Sports Club almaarufu kama Issa Bigirimana ambaye anatokea timu ya APR ya huko nchini Rwanda, kwamba tayari ameagana na waajiri wake kwa ajili ya kujiunga na timu hii ya Yanga Sports Club. Issa Bigirimana, ikumbuke kwamba mkataba wake uliisha na hakuongeza mwingine na kuamua kujiunga na timu ya Yanga Sports Club. Sasa ameamua kuagana na waajiri wake rasmi tayari kujiunga na timu hii kwa msimu wa 2019 2020. Tayari Issa Bigirimana ameagana na waajiri wake, anaenda kutua Jangwani, yani nikimaanisha Yanga Sports Club. Ya Simba nao wameachia mchezaji mwingine ambaye amejiunga na timu hii kwa mkataba wa miaka miwili atakayetumikia timu hii kwa msimu wa 2019 2020. Ni kwamba ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuchezea eneo la kiungo, kwa sasa akiwa ni sehemu ya wachezaji wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Kenya kinachoshiriki AFCON. Ni kwamba Francis Kahata mwenye umri wa miaka 27 msimu ujao atavaa jezi ya mabingwa wa nchi baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili. Amejiunga Msimbazi akitokea Gor Mahia ya Kenya ambapo alikuwa kwenye klabu hiyo. Ameshinda kombe la ligi kuu mara tatu, kiungo bora wa mwaka wa ligi, lakini bado pia amekuwa mchezaji bora mara tatu katika ligi hiyo kwa msimu wa 2018 2019 katika timu ya klabu ya Gor Mahia nchini Kenya. Ni kwamba Mwana FA naye ameweza kuposti baadhi ya comment hapo kwenye upande wa comment section kwenye posti hiyo na kusema kwamba tunaomba radhi kwa kuchelewa kidogo na kuachia saa 7 ipite kama tulivyokuwa tumeahidi hapo awali. Ni kwamba timu ya Simba hapo awali ni kwamba walikuwa wanaachia wachezaji wapya kwenye akaunti yao ya Instagram saa 7, lakini leo wamepitisha kidogo. So Mwana FA, msanii wa Bongo Flava ambaye ni shabiki mkubwa wa timu ya Simba Sports Club, ameweza kuombea radhi timu hiyo kwa kupitisha muda kuachia mchezaji mpya ambaye amejiunga na timu hiyo kwa msimu huu wa 2018 2019. Lakini huku nikiendelea na issue ya usajili ni kwamba aliyekuwa mchezaji wa zamani wa timu ya Chelsea Football Club Frank Lampard tayari amekuwa kocha mpya ambaye atatumikia timu hiyo kwa msimu huu wa 2019 2020. Frank Lampard tayari rasmi katika timu ya Chelsea Football Club kujiunga kama kocha, yani nikimaanisha manager. Lakini bado pia nikiendelea na issue ya usajili hapa Bongo ni kwamba David Ruhende ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kutumikia timu ya Kagera Sugar, huku klabu ya Kagera Sugar imekamilisha usajili wa mlinzi wa kati Hassan Isihaka kutoka Mtibwa Sugar kwa mkataba wa mwaka mmoja. Ni kwamba nikiendelea na issue ya usajili ni kwamba Deal Done, mshambuliaji wa klabu ya Lipuli Zawadi Mauya amesaini mkataba wa mwaka mmoja kutumikia timu ya Kagera Sugar, huku mshambuliaji wa klabu ya Alliance FC Dickson Ambundo amesaini mkataba wa mwaka mmoja kwa mkopo kutumikia timu ya Gor Mahia ya Kenya. Kila laheri Ambundo Dickson. Huku kwamba klabu ya Namungo FC imekamilisha usajili wa beki wa kati Carlos Protas kutumikia timu ya KCMC, huku klabu ya KCMC imefanikiwa kumsajili kiungo mkabaji Mary Silvirwa raia wa Congo DRC kwa mkataba wa miaka miwili akitokea timu ya Vital'O ya Burundi. Hiyo na the baddest presenter HAMMAD_ moja kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram Hazamadi Sports, lakini bado pia na mtandao wa Facebook as Young TZ. Drop comment yako kwenye upande wa comment, I mean comment section. Usiache kulike, kusubscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata info kali zinazokuwa zimehappen upande wa 255 nikimaanisha Tanzania. Thanks for listening.